Ili uwe kwanza kupata habari za michezo na burudani, subscribe, comment, like pamoja na kushare katika peji yetu. Bwana, timu ya Azam imepata ushindi wake wa kwanza bwana katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ushindi huo ni ushindi muhimu kwa Azam kutokana pia vile vile ni mara yao ya kwanza kushiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho katika hatua ya makundi. Hivyo ushindi huo umewafanya Azam wawe na pointi 3 na kufufua matumaini yao huenda ya kuvuka kwenda katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, japokuwa wanajua kabisa kuna vikwazo vigumu, wanajua kabisa bado wana safari ndefu ya kupambana ili waweze kufuzu kwenda katika hatua hiyo ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu katika kundi lao bwana, timu ambayo inaongoza ni Wydad Casablanca ikiwa na pointi 6, wakifuatiwa na Manyema Union na wana pointi 6 vile vile. Azam na Nairobi United ndio timu ambazo zilikuwa hazijawahi kushinda wala zilikuwa hazina pointi hata moja, lakini leo Azam ameshinda ushindi wa goli 2-1 na inafanya Azam awe nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 3 na ushindi wake wa kwanza. Lakini Nairobi United mpaka hivi sasa hawajashinda mechi hata moja wala kutoa sare, hivyo Azam wanaendelea kujiwekea nafasi nzuri ya kuona namna gani wanachanga karata zao ili waweze kufuzu, kwa sababu wana mechi mbili za nyumbani, mojawapo ni Nairobi United ambaye atageuka naye na nyingine ni ya Manyema Union. Katika hizo mechi Azam akichanga karata zake vizuri, akiweza kushinda mechi zake hizo mbili, anakuwa ana nafasi ya kuweza kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali. Hivyo ni mechi ambazo wanahitaji wacheze kimkakati, wanahitaji wajitume kwa hali na mali ili waweze kuvuka kwenda katika hatua ya robo fainali. Itakuwa ni historia kwao kutokana ni mara yao ya kwanza kushiriki katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na vile vile wakiweza kwenda mpaka robo fainali inakuwa ni historia kubwa wamejiwekea wao kama Azam na wao kama timu kwa ujumla, pamoja na kocha wao Florent Ibenge. Japokuwa Ibenge ana CV kubwa katika soka la Afrika, watu wengi wanamtambua, watu wengi wanajua uwezo wake, watu wengi wanamheshimu bwana Florent Ibenge kutokana ameshafanya mambo mengi makubwa na timu mbalimbali ambazo amezifundisha ikiwemo klabu ya AS Vita pale Kongo ambaye ameshawahi kuchukua mpaka kombe la shirikisho akiwa na klabu hiyo ya AS Vita, lakini vile vile alikiwasha akiwa na Al Hilal Omdurman ya pale Sudani. Bwana huyu ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa na ndio maana hivi sasa timu ya Azam anaendelea kuisuka ili iwe na ushindani mkubwa katika mashindano ambayo wanashiriki ikiwemo kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hivi sasa bwana Azam hesabu zao wanazopiga ni kushinda mechi za nyumbani, wanaangalia wao washinde mechi zao tu, hawamwangalii tena mpinzani yoyote kutokana nafasi zinazopatikana ni mbili, timu ya kwanza na ya pili ndo zinazofuzu. Kwa hiyo kugombania nafasi ya pili pia kwao ni jambo rahisi, kwa sababu kupata nafasi ya kwanza itakuwa ni ngumu kutokana kuna timu mbili zina pointi 6. Hivyo ndo maana nafasi yao mpaka hivi sasa bado ni ngumu na bado wanahitaji kuchanga karata zao vizuri ili waweze kufuzu bwana. Ni matumaini ya Watanzania wengi wanatamani timu zao zote ziweze kufuzu kwenda katika hatua ambazo zinafuata. Lakini kila mmoja kwa jinsi ambavyo timu yake inacheza katika hatua ya makundi, kuna baadhi ya timu ambazo mpaka hivi sasa zina pointi na nyingine hazina, ikiwemo hapa Tanzania kama Yanga bwana na pointi 4, Singida na pointi 1, na Azam mpaka hivi sasa ana pointi 3. Hivyo kila timu ina matumaini kivyake na kila timu inapiga mahesabu yake jinsi gani itaweza kufuzu kutoka hatua moja na kwenda katika hatua inayofuata. Japokuwa kuna vikwazo kwa sababu kila timu inacheza na Giant katika kundi lake. Kama Azam bwana wako na Wydad Casablanca, hao ni magiant ambao washafanya vizuri katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, wameshali kuchukua na vile vile katika kombe la shirikisho ambao wanashiriki hivi sasa pia washawahi kulichukua. Hivyo kwa Azam inamuia wakati mgumu, lakini kwa sababu bwana mpira unachezwa sehemu nyeupe na kila mmoja anaonyesha kitu ambacho yuko nacho, hivyo Azam wanaonyesha kwa hivi sasa. Kwa hiyo wanaweza wakafanikiwa kufuzu au wasifanikiwe, lakini kinachohitajika ni jitihada, wajitume mechi za nyumbani waweze kuzimaliza. Wakiweza kushinda nyumbani na kwenda kutoa sare kule Morocco, basi itakuwa ni nafasi ya kwao ipo wazi kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali, na itakuwa ni furaha kwa wana Azam pamoja na mabosi zao, kutokana na msimu huu wenyewe wamewekeza ili waweze kufuzu, kutokana wamemleta mpaka kocha ambaye ana viwango vya juu hapa Afrika. Ni kocha ambaye anaheshimika kwelikweli Ibenge, Ni kocha ambaye ashafanya mambo mengi makubwa akiwa na timu ambazo amewahi kuzifundisha kabla hajatua hapa nyumbani Tanzania. Lakini bwana kuna wadau wa soka, wapenda michezo bwana, wameandika maoni yao kutokana na jinsi timu ya Azam jinsi gani inavyocheza. Kuna bwana hapa anasema kwamba Azam inavyocheza inaridhisha, lakini wanatakiwa waendelee kuimprove, yani waendelee kucheza vizuri, waendelee kuimarika kila siku ili timu yao iendelee kuwa imara, wanaweza wakafika mbali, hata robo fainali wanaweza wakaipata, na vile vile wakiendelea kufanya vizuri hata nusu fainali wanaweza wakafika, kutokana kwenye shirikisho bwana timu zake ni ngumu, lakini kuna timu nyingine vile vile ni za kawaida bwana. Unajua sometime kwenye mpira kuna bahati, kwa hiyo mmoja anaweza kabahatika, watu waliomdharau huyo huyo akafika fainali, lakini bwana kuna mwingine pia anasema bwana Azam wana timu nzuri, uwekezaji wao ni mkubwa, lakini sijui wanafeli wapi, kwa sababu hata mechi dhidi ya Nairobi wameonekana wamecheza kawaida sana, lakini tunawategemea wakirudi nyumbani New Amaan Complex wapambane vizuri na waweze kupata ushindi mnono dhidi ya Nairobi United. Ni ushindi ambao wataifanya Azam ipate pointi 6 hivyo na kuitengenezea mazingira mazuri ya kutoka katika nafasi ambao wapo au waendelee kubaki hapo hapo, lakini wakiwa na matumaini ya kwamba wana uwezo wa kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ijapokuwa sio rahisi kutokana bwana hizi hatua huwage ni ngumu na zinachezwa kibabe, zinachezwa kwa akili. Sometimes zinahitaji mtu ambaye ana uzoefu, yani timu ambayo ina uzoefu inaweza ikavuka kutokana na experience yake. Haihitaji kwamba unacheza mpira mkubwa au vipi. Kikubwa bwana ni malengo. Ndio maana hata kocha wa zamani wa Simba bwana Robertinho yeye alikuwa anasema yeye anatumia objective football, yani mpira wa malengo. Yeye hahitaji kucheza mpira mkubwa, anachohitaji yeye ni kushinda mechi zake bwana. Katika mechi ukishinda unakuwa umepata pointi 3, haijalishi kama umecheza vibaya au umecheza vizuri, lakini kikubwa ni pointi 3 za muhimu, ni ndio pointi ambazo zinaifanya timu iweze kufuzu bwana. Ukiwa na pointi nyingi, kwa sababu ukienda kukusanya pointi tatu tatu zinasaidia timu yako kuweza kufuzu kutoka sehemu ambayo ipo na kwenda katika sehemu nyingine. Vile vile hata timu itapanda katika viwango bwana vya kafu, kutokana na Azam kwa hivi sasa katika viwango vya kafu bado wapo chini, hivyo wanahitaji waendelee kupambana ili waweze kupanda katika viwango vya kafu na ni timu ambayo iweze kuzungumzwa hapa Afrika, kwa sababu kwa hivi sasa ukitaka kuitafuta Azam utaikuta ipo chini sana katika viwango, yani utaanzia labda timu ya 70 80 ndio ikute, lakini wakifanya vizuri na kwenda katika hatua ya robo wataanza nao kuingia katika lada za kafu na kuanza kupanda katika viwango vya kafu na jina lao na timu yao vile vile itakuwa imeshaanza kusomeka katika ramani ya soka hapa Afrika. Je, wewe mdau wa soka, mpenda michezo, mpenda burudani, unaonaje kuhusiana na sakata zima hili bwana la Azam na kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho? Wanaweza wakafuzu au wanaweza wakaishia hapa hapa hatua ya makundi kutokana hawana uzoefu? Bwana, shusha comment yako baada ya comment session, usisahau kusubscribe na kulike.